Mtakuwa mna handling vipi au kuseparate hizi reagent baina ya chemistry, biology na physics katika hizi siku na idadi ya wanafunzi ambao wapo katika hizo skuli zetu?
Tunakuja na wanafunzi pengine wa kidato cha 4 au cha 3, cha pili au cha kwanza, na experiment ambayo tunataka kuja kuifanya ni hii hapa. Kwa hiyo sisi ndo pale tunaandaa materials ambazo wanazitaka, kama ni solution, kama ni chemicals, tunaziweka kabisa tayari. Akija nakuta vitu vyake tayari. Na hata hii lab imejengwa ni moja, lakini store ziko separate.
Kwa majina naitwa Mohamed Omar Abdallah, nasoma shule ya Kianga Sekondari. Niko hapa kueleza dhana ya kuhifadhi chakula katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kuhifadhi chakula ni mbinu ya kuweka chakula katika sehemu nzuri ili kitumike kwa muda wa baadaye. Zipo njia mbili za kuhifadhi chakula, njia ya jadi na njia ya sasa ya kisasa. Nitatoa hoja moja katika kuhifadhi chakula katika njia ya jadi. Kuhifadhi chakula kwa kukibanika, yaani kuhifadhi chakula kwa kukibanika chakula au chakula. Hii ni njia ambayo ilitumika tangia wazazi wetu waliopita, wazee wetu waliopita, mpaka sasa njia hii tunaitumia. Vyakula ambavyo vinabanikwa ni kama vile muhogo, mahindi, nyama. Kwa mfano, umechukua nyama yako umeibanika, inaweza kukaa kwa muda mrefu, lakini hasara yake ni kwamba njia hii au njia hii ya kuhifadhi chakula inakuwa chakula kinatoka ladha yake kwa sababu kimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapaswa kutunza njia hii ya jadi ili chakula kiendelee kudumu katika maisha yetu, tuendelee kutumia chakula hicho kwa kila siku. Asante.
Hapa kujadiliana mada inasema, unafahamu nini juu ya dhana ya uhifadhi wa chakula kwa binadamu katika maisha yake ya kila siku? Maana ya uhifadhi wa chakula katika maisha ya mwanadamu ya kila siku ni kwamba kukitunza kile chakula ili kitumike katika matumizi ya baadaye, na pia si tu kukitunza ili kitumike katika matumizi ya baadaye ya maisha ya kila siku, pia kukiweka chakula katika usalama. Kivipi? Mfano, tunachukua majumbani kwetu makawa, tunafunika chakula ili maradhi yasiingie. Mfano, anapotoka nzi sehemu mbalimbali kuchukua maradhi tofauti, na akitua katika chakula, basi huweza kuyaacha ile maradhi aliyochukua sehemu nyingine na kuyatia kwenye chakula chako, ambapo chakula hicho utakapoenda kukila kinakuathiri katika mwili wako. Jambo la pili ni njia ambazo zinazotumika katika uhifadhi wa chakula. Je, ni njia zipi ndugu zangu wanafunzi na walimu zinazotumika kwa ajili ya lengo la kuhifadhi chakula? Njia mojawapo ni kuhifadhi chakula katika friji. Hii ni njia nzuri ambayo njia hii inatumika kuhifadhi chakula katika friji, ambayo njia hii inasababisha kukipelekea chakula kukaa kwa muda mrefu, na pia si tu kukaa kwa muda mrefu, ila kukikinga na maradhi, kwa sababu utakapokihifadhi chakula kwenye friji huwa friji linakuwa limefungwa. Kwa maana hiyo, kiumbe chochote ambacho kitachukua maradhi kitataka kukiathiri chakula chako, maana kitataka kutua kwenye chakula, kitashindwa kutua kwenye chakula. Na njia ya pili kukihifadhi chakula inayotumika kuhifadhi chakula ni kukikausha chakula. Kivipi? Kwa mfano, tukiangalia katika jamii yetu, wale wavuvi wanapovua samaki wao huwa saa nyingine wanawaweka juani, yaani wanawakausha. Na njia hiyo ni njia ambayo inapelekea chakula kihifadhike kwa muda mrefu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhan Hamis Ramadhan kutokea skuli ya Mwera. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kujadili swala zima la kuhifadhi chakula katika maisha yetu ya kila siku. Dhana ya kuhifadhi chakula katika maisha yetu ya kila siku ni hivi. Uhifadhi wa chakula ni ile hali ya kuhifadhi chakula ili kisiharibike na kipate kutumika kwa muda mrefu. Miongoni mwa dhana hizo za kuhifadhi chakula kuna dhana za kizamani na dhana za kisasa. Zifuatazo ni zana za kisasa ambazo hutumika katika kuhifadhi chakula. Miongoni mwa njia hizo ni ya kwanza ni kuhifadhi chakula kwa kupitia kemikali. Hii ni njia ambayo inatumika kuhifadhi chakula kupitia kemikali ili kipate kuishi kwa muda mrefu. Na njia hii ina faida ya kwamba Chakula baada ya kutia kemikali kina uwezo wa kuishi, kina uwezo wa kukaa kwa muda mrefu bila ya kuharibika, pia kuishi kukaa bila ya kuwa na vidudu vyovyote ambavyo vitafanya kile chakula kije kukuathiri katika mwili wako. Pia njia hii ina hadhara yake na hasara yake pia ambayo ni kwamba inasema njia hii hasara yake ni kile chakula ambacho kinatiwa kemikali kinakuwa hakidumu na ile ladha yake ya asili. Naenda katika njia ya pili. Njia ya pili inasema ni njia ya kuhifadhi chakula kwa kukiweka kwenye jokofu ama friji. Hii ni njia ambayo inatumika na watu kwa kuhifadhi chakula ili kiishi kwa muda mrefu, pale ambapo wanachukua vyakula vyao na kukitia katika jokofu ili kiishi kwa muda mrefu. Na njia hii inasaidia kwamba watu wale wanapotia chakula kile kinakuwa hakiingii na virusi ama vidudu vyovyote ambavyo vitaenda kuharibu kile chakula, na baada ya kuharibika chakula hicho na kukuathiri katika mwili wako. Pia njia hii ina faida ya kwamba inasaidia kile chakula chako kubakia na ladha yake ya asili. Hii ni njia ambayo inatumika sana na watu katika jamii yetu. Sawa. Na njia nyingine ifuatayo ni njia za kizamani. Miongoni mwa njia za kizamani ni hii njia ya kukitia chakula chumvi. Hii ni njia ambayo inatumika na watu ili kuhifadhi chakula chao kwa muda mrefu, pale ambapo wanatia vyakula vyao chumvi ili kikae kwa muda mrefu. Na mfano wa vyakula hivyo ambavyo vinatiwa chumvi ni kama samaki, ni kama nyama, ni kama hivyo. Hivyo ni vyakula ambavyo vinatumika. Hiyo ni njia ambayo inatumika kuhifadhi vyakula kwa kutia chumvi. Tunatakiwa tutumie njia hizo za kizamani na za kisasa, kwani zinatusaidia kuhifadhi vyakula vyetu kwa muda mrefu. Kwa hakika tutakapohifadhi vyakula.
Sasa nami nashukuru kwa sababu naamini yawezekana mdomo wangu, nguvu yangu na maneno yangu wakati huo tukiwa serikalini tumebahatika kupata kituo hiki kilichokuwepo Regezamwendo. Lakini hakiwasaidii wanafunzi wa skuli ya Regezamwendo peke yao, kinawasaidia wanafunzi wa skuli tatu zilizozunguka katika maeneo yetu: skuli yetu ya Mwera, skuli ya Regezamwendo yenyewe na skuli ya Kianga. Lakini mimi niseme machache. La kwanza kwa ambao watakuwa wanahusika na kukitunza kituo, manake kuna walimu na wanafunzi, lakini kuna mratibu wa kituo sambamba na wale watu wa tumeambiwa watu wa ICT computer labs, kutakuwa kuna wale wenzetu wa maabara na wengine. Tutakuwa na jukumu kubwa na deni kubwa kwa serikali ya kuhakikisha kituo hiki kinatunzwa na kuenziwa. Kutunzwa kwake maana yake itakuwa ndio faraja kwa serikali, lakini kutunzwa kwake maana yake itakuwa ndio wanafunzi wenyewe watakuendelea kupata motisha, kwa sababu kituo kinatunzwa. Tuliopewa dhamana hii tuhakikishe basi kituo kinatunzwa kuwa katika mazingira mazuri, mazingira mazuri ya usafi, lakini mazingira mazuri ya vifaa vilivyokuwepo.
Jina langu naitwa Saidi Hemed Nassor, nikiwa kama mratibu mkuu wa kituo cha ubunifu wa kisayansi Regezamwendo. Kwa ujumla kituo ni miongoni mwa vituo 22 ambavyo vimejengwa na serikali yetu tukufu Unguja na Pemba. Regezamwendo ni miongoni mwao. Malengo ni mapana zaidi ya vile ambavyo tunafikiria baadhi ya wakati. Vituo lengo kubwa ni kwa sababu kwamba skuli zetu zina uhaba wa maabara hizo za mwanzo. Kwa hivyo serikali kwa makusudi mazima kuondosha usumbufu wa maabara ambazo ni uchache wa skuli nyingi sana, wamejenga vituo hivi kila eneo ambapo kuna ukaribu wa skuli, na kila kituo kinaweza kuhudumia skuli 3 mpaka 4. Kwa mfano chetu sisi kinatoa huduma kwa skuli 3. Regezamwendo yenyewe skuli ya Kianga na skuli ya Mwera. Na tumepanga ratiba kulingana na wingi wa wanafunzi ulivyo mashuleni ili lengo lifikiwe. Pale mwanzo ilikuwa kwa kweli lengo hakuelewa ghafla, ilikuwa ni shida.
Na siku zote jambo likiingia basi shida inakuwepo kwa binadamu, lakini tulivyoelewesha na jitihada hizi ambazo tunazichukua vya vipindi kama hivi Amsha Amsha, wameona kuna umuhimu sana kumbe katika hivi vituo kuvifikia. Tunashukuru sasa hivi wanatupigia simu wao sasa, tuje lini, tuje saa ngapi. Kwa hiyo sasa wameamka na tunaamini kwamba baada ya wiki kadhaa ama chache hapa mbele yetu, lengo lile ambalo lilikuwa hivi vituo vimejengewa basi wataelewa vizuri na tutafanya kazi kwa pamoja vizuri zaidi. Ni kweli kwamba ilionekana kwamba huko nyuma watoto wetu walikuwa wanafeli sana masomo ya science kwa sababu walikuwa wanasoma theory tupu. Na kulikuwa na mgawanyiko sasa leo tunasoma theory alafu practical siku nyingine. Lakini kwa sababu ya uwepo wa vituo sasa inakuwa mambo yanakwenda sambamba. Anafundisha mtoto theory at the same times anaingia kwenye practicals. Kwa ile lengo la kwamba mafunzo ya theory na mafunzo ya uhalisia kwa vitendo yanapatikana sambamba. Kwa hiyo wataalamu wapo wa kutosha, ila vituo ilikuwa hatujapatiwa nini hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya muda fulani mchache kidogo tutaboresha matokeo ya science kama vile ambavyo kwa watu wanapasi katika upande wa art.
Walimu tuna hali ngumu, na sisi tuna umuhimu, tutazua kitimutimu,